Magoroto ni msitu maarufu wa kitropiki. Ni moja ya vivutio vinavyopatikana mkoa wa Tanga, wilaya Muheza. Jina Magoroto lilitokana na Chifu Goroto ambaye alikuwa akimiliki shamba la mchikichi ndani ya msitu huu. Hapo awali eneo hili liliitwa Mlinga, lakini kutokana na heshima ya chifu aliyekuwa akitawala eneo hili likaamua kupewa jina la Magoroto. Magoroto ni jina la kabila la Wasambaa. Mtoto alikuwa akizaliwa katika familia ya kichifu na ukilema wowote alikuwa anauawa, hakuruhusiwa kuendelea kuishi. Lakini kadiri muda ulivyokuwa unaenda, miaka inakatika, akazaliwa kijana ndani ya familia ya kichifu ambaye alikuwa na ulemavu wa goti. Kwa lugha ya Kisambaa ulemavu ule wa goti walikuwa wanauita goroto. Hivyo neno goroto kabla ya kuwa jina la Chifu Goroto lilitokana na goti. Kwa miaka mingi msitu huu umekuwa ukimilikiwa na Chifu Goroto, lakini kufikia mwaka 1891 walikuja Wajerumani katika eneo hili wakitokea Magila, ambapo tayari toka mwaka 1885 walikuwa wameshajenga kanisa katika eneo lile la Magila. Wajerumani hawa walikuwa wakizunguka kutafuta sehemu zenye rutuba ili kuweza kufanya kilimo cha mkonge. Walipofika maeneo haya wakayapenda, wakaanzisha urafiki na Chifu Goroto kwa kumpa ushanga na vitu mbalimbali kama nguo. Urafiki huo ulikuwa mkubwa, wakafanya mapatano na chifu huyu ili waweze kulima zao la chai, iriki na mawese ili mazao haya yaweze kuwapa faida. Chifu Goroto kwa sababu alikuwa na eneo kubwa hakukataa, hivyo akawapa sehemu ya msitu huu. Wakaanza kulima. Walipopata mazao waliyasafirisha kuyapeleka Ujerumani na nchi nyingine ili kuweza kuyauza. Walipopata pesa walinunua mavazi kumletea Chifu Goroto kama zawadi. Kufikia mwaka 1894 Wajerumani wakaanza kulima zao la mpira. Walipanda zao la mpira kutoka mwaka huo mpaka mwaka 1919. Baada ya kuona zao hilo haliwapi faida tena, walilikabidhi shamba hilo kwa Waswizi. Waswizi walikubaliana na Wajerumani wakaanzisha kilimo cha mawese. Walilima zao la mawese kutoka mwaka 1920 mpaka walipofikia mwaka 1954. Wakaanza kupata changamoto ya maji katika umwagiliaji wao wa mashamba, ambapo maji yaliyokuwa yakitoka milimani yalianza kukauka kadiri miaka ilivyoenda. Mwaka huo wa 1954 wakaanza kuchimba bwawa mpaka ilipofika mwaka 1956 bwawa hili likakamilika.
Waswizi waliendelea kulima mawese eneo hili mpaka ilipofika mwaka 1994 wakafunga na kulikabidhi kwa wazawa ambao ni kundi la Amboni. Baadaye eneo hili likabadilishwa na kuwa bwawa la ufugaji wa samaki mpaka ilipofikia mwaka 2018 serikali ikapafungua rasmi kama kivutio cha utalii. Msitu wa Magoroto umeendelea kuhifadhiwa mpaka leo kwa kuzingatia upekee na uzuri wake. Kwa sasa eneo hili kuna utalii wa boat riding, fishing na shughuli nyingine. Mbali na shughuli hizo, pia hapa kunapatikana maporomoko ya maji ya Magoroto. Mbali na maporomoko haya, pia kuna kivutio cha Magoroto View ambapo ukiwa juu ya mlima Magoroto una uwezo wa kuiona Muheza yote. Kwa mbali unaweza kuona mji wa Tanga. Pamoja na kupakana na msitu wa Mringa, Magoroto inatengeneza vipande vya mlima Usambara ambayo inafahamika kwa uzuri na upekee wa uoto wa asili. Karibu Tanga, karibu Muheza, karibu Magoroto, uone uzuri wa eneo hili.